بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الحكيم العلي العظيم، خلق كل شيء فقدره تقديرا، وأحكم شرائعه ببالغ حكمته بيانا للخلق وتبصيرا. أحمده على صفاته الكاملة وأشكره على آلائه السابغة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب والمصير، وسلم تسليما. المجلس 28 في زكاة الفطر. Leo tutakuwa katika majlisi ya 28 ambayo itazungumzia zakatul fitri, zaka ya fitri, zaka ya kufungua. Al-muallif rahimahullahu ta'ala ameanza majlisi hii kwa utangulizi unaosema alhamdulillah, sifa njema zote ni zenye kumthibitikia Allah al-alimi al-hakimi, aliyemjuzi mwenye hikma, al-ali, aliye juu kwa dhati yake, kwa cheo chake, kwa kila jambo lake subhanahu. Al-azim, aliyemkubwa, khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, amekiumba kila kitu akakikadiria kukikadiria vizuri. Wa ahkama shara'i'ahu bibalighi hikmatihi, na akazifanya vizuri sheria zake kwa upeo wa mwisho kabisa wa hikma zake, au kwa kuendelea mno katika hikma zake, kwa sababu hakuna upeo wa mwisho kwa Allah katika hikma. Bayanan lilkhalqi wa tabsira, kwa ajili ya kuwabainishia viumbe na kuwafahamisha, kuwapa utambuzi. Kazibainisha sheria ili watu wafahamu. Ahmaduhu ala sifatihi alkamila, ninamhimidi yeye juu ya sifa zake zilizokamilika. Wa ashkuruhu, na namshukuru yeye, ala alaihi, ala kwa maana ya neema, juu ya neema zake asabigha, zenye kuenea, zilizotimia, zimeenea. Na ndivyo zilivyo neema za Allah subhanahu wa ta'ala, zimewaenea watu wote na viumbe wote. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu, na ninashuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamdu, ni wake yeye ufalme, ufalme ni wake na ni zake yeye sifa njema. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashir an-nadhir, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, mbashiri, yani mwenye kutoa bishara na mwenye kukhofisha. Sallallahu alayhi, amsalie Allah juu yake, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa ashabihi, na masahaba zake, wattabi'ina lahum biihsani, na wenye kuwafuatia wao kwa wema, ila yaumil maabi wal masir, mpaka siku ya marejeo. Al-maab na al-masir kwa maana moja. Wasallam taslima, nampe amani, kumpa amani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, inna shahrakum al-karim qad azama ala ar-rahil ولم يبق منه إلا الزمن القليل، فمن كان منكم محسنا Falyahmadillaha ala dhalika walyasalhu alqabul. Waman kana minkum muhmilan falyatub ila Allah waliya'tadhir min taqsirihi fal'udhru qabla al-maut maqbul. Enyi ndugu zangu, inna shahrakum alkarima qad azama ala arrahil, hakika mwezi wenu huu mtukufu umeshaazimia kuondoka, mwezi umekwisha huu. Walam yabqa minhu illa az-zamanu alqalil, na hakikubakia katika mwezi huu isipokuwa wakati mdogo. Haukubakia katika mwezi huu isipokuwa muda au wakati mchache sana, siku zimekwisha. Faman kana minkum muhsina, basi yoyote aliyekuwa mwenye kutenda wema miongoni mwenu, yoyote aliyekuwa miongoni mwenu ni mwenye kutenda wema, falyahmadillaha ala dhalik, na muhimidi Allah juu ya hilo, waliyasaluhu alqabul, na amuombe kukubaliwa. Allah akiwa amekuwafikisha kutenda wema katika mwezi huu, basi muhimidi Allah jalla wa ala, si kwa ujanja wako wala si kwa werevu wako, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kikubwa ni kumuomba Allah akubali. Wewe ushafanya, sasa yeye atie kabuli, akubali ulichokifanya. Maana unaweza ukafanya alafu yale uliyofanya ukarudishwa mwenyewe, kwa kuwa umeyafanya bila ikhlas, au kwa kuwa umeyafanya pasi na kufuata sheria Allah, au kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo uko nayo, Allah akakataa amali yako ikawa imepotea bure. Nasallallahu alafia wassalam, nasallallahu ta'ala yataqabbala minna salih al-a'mal. Kwa hiyo yule ambaye amefanya wema miongoni mwenu nyinyi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo na amuombe kukubaliwa. Waman kana minkum muhmila falyatub ila Allah, na aliyekuwa miongoni mwenu ni mwenye kupuuza, hajali yeye, kawaida tu anaona hakuna tofauti, falyatub ila Allah, basi na atubie kwa Allah, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatadhir min taqsirihi, na atake udhuru, aombe udhuru kwa sababu ya kuzembea kwake. Faludhuru qabla almaut maqbul, kwa sababu udhuru unaotolewa kabla ya kifo ni wenye kukubaliwa. Kabla, maadamu uko hai ukaomba msamaha ukatoa udhuru, udhuru wako utakubaliwa. Lakini ukitoa udhuru baada ya kufa, kwa maana sasa ushafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi natamani ingekuwa hivi, au wakati wa kufa, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ewe Mola wangu nirejesheni mimi, huenda nikatenda mema katika yale niliyoyaacha. Huwezi kukubaliwa. Hakuna aliyeomba wakati wa kufa aongezewe muda alafu akaongezewa. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hata chelewesha Allah kuichelewesha nafsi yoyote, hata ichelewesha Allah nafsi yoyote utakapofika muda wake. Kishafika basi. Sasa udhuru wako ukiutoa kabla ya kifo utakubalika, na kifo kiko karibu na nyinyi kuliko uzi wa kiatu cha mmoja wenu. Min shiraki na'li, yani kifo uko nacho, watembea nacho. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba jioni waweza usifike, bali hapo ulipo waweza usisimame, usiinuke, mauti yakakufikia hapo. Sasa kwa nini ujipa udhuru, basi baadaye nitafanya? Wewe watakiwa kila wakati uone kwamba wakati huu pengine malakul mauti atakuja aichukue roho. Kwa hiyo nitoe udhuru kwa Allah, nitubu kwake, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Faludhuru qabla almaut maqbul. Lakini ukijipa muda, wewe panga na Allah anapanga yake, na hayawi ila yale aliyopanga yeye subhanahu. Ikhwani, enyi ndugu zangu, inna Allaha shar'a lakum fi khitami shahrikum hadha, hakika Allah ameweka sheria kwenu katika kuhitimisha mwezi wenu huu, an tuaddu zakata alfitri qabla salati al-Eid, kutoa zakatul fitri kabla ya sala ya Eid.
Allah amewekea sheria hiyo. Wasanatakallamu fi hadha almajlis an hukmiha wa hikmatiha wa jinsiha wa miqdariha wa waqti wujubiha wa daf'iha wa makaniha. Tunazungumza katika majlisi hii kuhusu hukumu yake zakatul fitr, nini hukumu yake, na kuhusu hikma yake, imewekwa kwa hikma gani, na jinsi yake imewekwa katika jinsi ya vyakula gani, na mikdari yake, kiasi chake, kiasi gani cha kutoa, na wakati wa kupasa, wakati gani itakuwa imepasa zakatul fitri, na wakati wa kuitoa zakatul fitri, na mahali pa kuitoa zakatul fitri. Majlisi hii itayazungumzia mambo hayo. Fa amma hukmuha fa innaha fariidatun, ama hukumu yake katika sheria sasa, zakatul fitri ni faradhi, ni faradhi faradhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala almuslimin, ameifaradhisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu ya Waislamu. Wama faradahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au amara bihi falahu hukmu ma faradahu Allah ta'ala, na lile alilolifaradhisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam au aliloliamrisha lina hukumu ya lile alilolifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, au amara bihi, au aliloliamrisha. Kwa maana alilolifaradhisha mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alilolifaradhisha Allah, aliloliamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, yeyote atakayemtii mtume sallallahu alaihi wasallam basi hakika amemtii Allah. Ukimtii mtume sallallahu alaihi wasallam basi ndio umemtii Allah. Waman tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha, na yoyote mwenye kukengeuka akageuka, kwa maana akapuuza yale aliyoweka mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaamrisha, fama arsalnaka alaihim hafidha, hatukukutuma wewe juu yao kuwa ni mchungaji, kwa maana wewe uwachunge wao, uwalinde. Kazi yako wewe ni kufikisha tu, wakikutii kheri kwao. Waqala ta'ala, waman yushaqiqi rasula, na yoyote mwenye kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamgeuza kwenye lile alilochagua, wa nuslihi jahannam, na tutamchoma yeye, tutamuingiza yeye katika moto wa jahannam, wasaat masira, na marejeo mabaya ni hiyo jahannam, na amekuwa jahannam ni marejeo mabaya. Waqala ta'ala, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, na amesema Allah aliyekuwa ametukuka, na lile alilowapa mtume lichukueni. Mafunzo yote aliyowapa kwamba chukueni hiki, fanyeni hivi, hilo lipokeeni. Wama nahakum anhu, na lile alilowakatazeni, fantahu, komeni, yani mliache, msilifanye. Pia inakuja kwa maana nyingine katika maana ya fai, na kile alichowapa mtume sallallahu alaihi wasallam akichukueni, ndio nasibu yenu hiyo, ndio fungu lenu hilo, ushagaiwa wewe lako hili, basi chukua. Wama nahakum anhu, na kile alichowanyima alichowakataza, fantahu, basi komeni kukitaka. Wewe kupewa hiki usema nipe na hiki, la, usifanye hivyo. Kwa inaingia kwa maana zote mbili. Wa hiya faridhatun ala alkabiri was-saghir, nayo ni faradhi kwa mkubwa na mdogo, wadhakari waluntha, na mwanamme na mwanamke, walhurri walabdi, na muungwana na mtumwa, min almuslimin, katika Uislamu wote watakiwa watolee zakatul fitr. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakat alfitr min Ramadan, amefaradhisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri katika Ramadhani, Sa'an min tamrin, pishi ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi ya shairi. Shairi ni katika aina za ngano. Amefaradhisha hivyo ala al-abdi wal-hurr, kwa mtumwa na muungwana, wadhakari wal-untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghiri walkabiri min almuslimin, na mkubwa na mdogo na mkubwa katika Waislamu. Muttafaqun alayh. Wala tajibu anil hamli alladhi fil batni, na wala haipasi zakatul fitri kuitolea mimba ambayo iko tumboni. Mke wako ni mjamzito, ukasema na zaka hii pia namtolea mtoto aliyeko tumboni, si wajibu, si kwamba haifai, si wajibu. Illa an yutatawwa biha, isipokuwa pakitolewa au isipokuwa akijitolea kwa hilo. Mtu anataka kujitolea kufanya tatawu katika hilo, fala ba'sa, hapana vibaya. Faqad kana amiru almu'minin Uthman radhiyallahu anhu yukhrijuha 'anil haml, hakika alikuwa amiru almu'minin Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akiitoa hiyo zakatul fitri kuitolea mimba. Wayajibu ikhrajuha an nafsi, na kutapasa kuitolea hiyo zaka, kuitoa zakatul fitri, kuitolea nafsi yake, jitolee wewe mwenyewe. Wakadhalika amman, na kadhalika kumtolea yule ambaye talzamuhu maunatuhu, kuna mlazimu yeye posho yake, gharama zake. Yule ambaye ni wajibu juu yako wewe kumtumikia, kumpa gharama za chakula, makazi, mavazi. Wale ambao wako chini yako ambao chakula chao ni wajibu juu yako pia watakiwa watolee. Min zawjatin au qaribin, ambao ni mke au ndugu, mke, watoto na wengine wote ambao wako chini yako, chakula chao kimelazimu juu yao, matumizi yao yako juu yako. Idha lam yastati'u ikhrajaha an anfusihim, wasipoweza kuitoa hiyo zakatul fitri, kujitolea nafsi zao. Fa in istata'u falaula an yukhrijuha an anfusihim, wakiweza basi lililo bora ni kuitoa hiyo zakatul fitri, kuitolea nafsi zao, kuzitolea nafsi zao. Liannahum almukhatabuna biha asla, kwa sababu kwa asli wao ndio wenye kusemeshwa kwa hilo. Kiasli wao pia wanasemeshwa, wanatakiwa wafanye hivyo. Wala tajibu illa ala man wajadaha fadilatan zaida, na wala haitapasa zakatul fitri isipokuwa juu ya yule ambaye amepata chenye kuzidi, amma yahtajuhu, zaidi ya kile anachokihitajia, min nafaqati yaumi al-Eid wa lailatihi, katika chakula cha siku ya Eid na usiku wake, mchana wa Eid na usiku wake. Umepata matumizi, yani matumizi yako, chakula chako cha Eid kimekamilika, basi kinachozidi baada ya hapo au zaidi ya hapo kitowe. Fa in lam yajid illa aqalla min sa'in akhrajahu, asipopata isipokuwa pungufu ya saa pia ataitoa. Ulichokipata hakitimii saa, pishi toa pia. Liqaulihi ta'ala, ataeleza upishi ni kiasi gani katika sehemu ya mbele. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kwa kile kiasi mnachokiweza, kwa kiasi mwezavyo. Wa qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam, idha amartukum biamrin, nitakapowaamrisheni nyinyi jambo lolote, nikiwaamrisha nyinyi kwa jambo lolote, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni, liendeeni au lifanyeni kwa kiasi mnachokiweza. Muttafaqun alayhi. Hiyo ni hukumu yake. Sasa wa amma hikmatuha fadhahiratun jidda, ama hikma yake, hikma ya kuwekwa sheria ya zakatul fitr, kuna hikma gani? Hikma yake iko dhahir, iko wazi mno. Fafiha ihsanun ila alfuqara'i, kuna ndani yake kuwatendea wema mafakiri. Wa kaffun lahum anis suali, na kuwazuia wao na kuombaomba, kuwazuia wao wasiingie katika kuombaomba. Fi ayami al-Eid, katika siku za Eid. Liyushariku al-aghniyaa fi farahihim wa sururihim bihi, ili washirikiane na matajiri katika kufurahika kwao na hiyo Eid.
Wayakuna idan liljamii, na iwe ni idi kwa wote, sio wengine wakawa fikiri tutakula nini sasa leo, Idi imefika, tutakula nini sisi? Sasa waondoshee jambo hilo, wapeni mafukara na wao wafurahi katika siku hiyo. Wafiha, na kuna katika hiyo zakatul fitri alittisafu bi khuluqil karam, kusifika kwa tabia ya ukarimu, wa hubbil muwasa, na kupenda kuliwazana. Ndani yake kuna ukarimu na vile vile kupenda kuwaliwaza wengine. Wafiha, katika hikma zake, na kuna katika hiyo zakatul fitri tathiru saimi mimma yahsulu fi siyamihi min naqsin wa laghwin wa ithmin, na pia kuna ndani yake kumtaharisha mwenye kufunga na kile kilichompatikania katika saumu yake katika upungufu na puo, yani upuuzi, mambo ya laghu na madhambi. Wafiha, na kuna ndani yake vile vile idharu shukri ni'matillahi, kudhihirisha kuishukuru neema ya Allah biitmami siyami shahri ramadhana wa qiyamihi, kwa kukamilisha, kwa kutimiza kuufunga mwezi wa Ramadhani na kusimama kwa na kisimamo chake, siyam na qiyam. Umekamilisha vizuri kabisa, walillahi alhamd. Sasa wafanya hivi kwa shukurani. Wa fi'li ma tayassara min al-a'mali as-salihati fihi, na kutekeleza au na kufanya kile kilichokuwa chepesi katika amali njema, na kutenda kilichokuwa chepesi katika amali njema katika huo mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kwa hiyo kutekeleza ibada na mtu akashukuru ni jambo kubwa, na ndio maana pia katika ibadati hizi utaona zimewekwa adhkar, adhkari baada as-sala, adhkari baada as-sawm, takbirati zile, adhkari baada al-haji, watu wakabiri Allah, wakamkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Ni amri zimekuja kwa sababu kuonyesha shukurani kwa zile ibada ulizozifanya, kwa ibada yafuatiwa na ibada. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, na imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakata alfitri, amefaradhisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri, tuhratan lisaimi, kwa ajili ya kumtaharisha mwenye kufunga, minal laghwi, na upuzi katika maneno au katika vitendo, warrafath, na uchafu, tumezungumza maneno machafu, wa tu'matan lilmasakin, na kwa ajili ya kumlisha maskini. Zakatul fitri ile inakuja kusafisha uchafu huo uliojitokeza katika mwezi wa Ramadhani. Faman addaha qabla as-salah, mwenye kuitoa hiyo zaka kabla ya sala, kabla salati al-Eid yani, fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Ukiitoa kabla ya sala ya Eid, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa, utakiwa utoe. Waman addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na mwenye kuitoa baada ya sala ya Eid, basi hiyo ni sadaka tu miongoni mwa sadaka. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah, wameipokea hadithi ya Abu Daud na Ibn Majah. Ni darasa ya jioni inshallah tutakuja kuendelea majinsul wajib. Itakuwa ni majlisi ya mwisho au ya mwisho tutakuja kusoma Tauba fi at-tasi wal 20. Alhamdulillah wasalamu. Tabii tuisome hii, lakini inshallah katika darasa ya jioni tutaanza amma jinsul wajib, kiasi kinachopasa, jinsi ile aina ya chakula kinachopasa, kadhalika miqdari yake na wakati wa kupasa kutoa na mahali na wenye kustahiki kupewa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kama kesho tukikaa hapa tutaisoma majlisi ya 29, itakuwa ni majlisi ya mwisho. Naam, tumemaliza. Man indahu as-su'al falyas'al. Tafadhali.
Nilikuwa nauliza mathalan katika jamii ambao umetofautiana labda kwenye ya swali, yani wewe umetangulia na kuna jamii ambayo itaswali labda kesho yake, labda wewe umeswali leo na kuna jamii nyingine itaswali kesho. Katika jamii hiyo, mfano sasa wanataka kutoa zakatul fitr, je, yale malengo yatakuwa yamefikiwa? Wape hiyo jamii ambao wao wataswali kesho.
Naam. Zakatul fitri yafaa kuitoa siku moja au siku mbili kabla ya Eid. Kwa hiyo ukitoa, ukimpa mtu anayeswali leo na pia yule anayeswali kesho ni sawa tu, kwa sababu hiyo zaka yenyewe inaweza kuitoa kabla ya siku moja, kabla ya siku mbili. Na ni tofauti za mitazamo ya kifiqhi, wala hazina shida sana. Mpe ukimwona anastahili mpe, kwa sababu hiyo zakatul fitri leo tuko 20 na ngapi? 26, tunakwenda 27 sasa. Ina maana kwamba unaweza kutoa kesho, unaweza kutoa zakatul fitri. Sahaba alikuwa akitoa. Sasa wampa nani? Wala hujaambiwa kuuliza kwamba wewe utafungua kesho kesho kutwa. Wape tu watu. Maadamu wanastahili kupewa, mpe. Na watu wa kuwatanguliza majirani zako, ndugu ambao hakipasi chakula chako juu yao na wanahitajia, wape. Wallahu a'lam.
Naomba kuongezea kwenye hilo swali. Mfano labda nimeswali Idi lakini sikuwa na uwezo wa kutoa zakatul fitr au nimechelewa kufika kwenye wakati watu wa swala, nimechelewa kwenye swala.
Udhuru, yani wewe ulikuwa utoe zakatul fitri lakini mpaka umeswali hujatoa zakatul fitri kwa sababu ulikuwa huna ukapata alafu.
Haijatoka. Hapana, nilikuwa nayo nikachelewa ule muda.
Kwa nini umechelewa? Kama huna udhuru wa kisheria fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Ukiwa na udhuru wa kisheria umeruhusiwa kutoa. Na watu wengi wanapenda kuzembea katika mambo ya taa. Kama unayo nyumbani weka kazi gani? Waifuga huko.
Yaani wakati nimejipata tu ule wakati,
Kama umechelewa kupata, haya masala mengine kwa maana ilikuwa huna. Lakini sasa unayo wewe, si utoe? Umeruhusiwa kutoa siku moja kabla. Na ufikirie itanitosha initosha, bado wafikirie toa. Naam, tafadhali.
Sasa baki kwa inaendelea.
yaani kwamba yule ambaye anayeswali
Sasa kesho ndo mtu anaiswali, utampa.
Mpe tu. Lakini kwa mnaulizia hapa, kwa nini wewe umechelewa? Ndio shida iko hapa. Yaani tunaangalia sheria inatazama wewe, kwa nini umechelewa? Nilichelewa kupata. Huo ni udhuru sasa wa kisheria. Mimi alikuwa nimeshughulishwa na mambo yangu. Hilo ni jambo jingine sasa. Itakuwa ni sadaka.
au nikawa nimepata baada ya kuswali.
Ndio hiyo tunazungumza udhuru huo kwamba wewe ulikuwa huna ukapata baada ya kuswali, ni udhuru wa kisheria. Utatoa ukipata. Sawa. Lakini huna sababu yoyote, umechelewa tu kwa sababu ulikuwa uko shamba au kwa sababu ulikuwa umekwenda wapi, hauna sababu za msingi yani. Hilo jambo unatakiwa ujiepushe nalo. Naam, tafadhali.
Nilikuwa ni mkwetu wa dada akasema nichukue kilo 4 za mchele na kilo 4 za ngano, hii inafaa kuchanganya.
Itafaa, yani mtu anatakiwa atoe mathalan kilo 8, akaamua atoe hii ngano na huu mchele. Na haina maana kwamba pia ukitoa zakatul fitri basi uruhusiwi kutoa kitu kingine. Mtu anaweza kaangalia tu, sasa hawa zakatul fitri yangu ni unga wa ngano, hizi kilo 2 niko nazo, au kilo ngapi? Kilo 5 mathalan. Ngoja niwape na mafuta pia. Na pesa ni wapi? Hizi ni sadaka watoa.
Lakini zaka ni ile nyingine. Haujakatazwa kufanya khairi. Toa. Naam.
Labda na masafa ya kutoa.
Hii ni darasa ya jioni. Maswali mengi sasa hivi mnayouliza ni darasa nyingine tutakayofuatia sehemu ya pili. Uliza masafa. Itakuja darasa ya jioni, wakati yani makanu ujubiha, mahali pa kupasa kuitoa. Utakwenda kuitolea wapi? Usikose darasa ya baada ya Isha insha Allah. Allah.
Sina kabisa, nalazimika kukopa ili nitoe.
Haulazimiki. Huna kabisa, basi utapewa. Sasa umepewa, huyu kakupa, ukakupa, ukajikuta una ngano gunia moja na mchele gunia moja. Namna ulivyopewa, kwa sababu watoto wajua fakiri. Je, wafaa kutoa?
Yaani maana yake ni kwamba huyu bwana labda mimi nitapata labda kesho, una uhakika wa kupata zaka. Kwa hiyo ukienda kukopa mimi najua kesho nitapata.
Kwa wajua una pesa fulani wadai, akachukue, toe. Kachukue, toe. Kama unajua kwamba mimi nina pesa zangu nitazipata pale kesho, kwa hiyo mpaka kesho nitakuwa nimechelewa, ngoja nichukue kabisa, haya faa. Lakini sasa huna, tunazungumza wewe huna. Hujaambiwa lazima ukope utoe zakatul fitr. Na
Sasa kwa yule ambaye amepewa na kikazidi,
atatoa kizidi zaidi ya chakula chake, akitaka kutoa atatoa. Si fakiri tena wewe. Una gunia mbili, hii ya mchele, hii ya ngano. Fakiri waje vipi siku ya Eid tena? Na
Mathalan siku ya Idi ukawa una dharura ya kufua, lazimika kuswali siku ya Idi ukawa una dharura ya kufua.
yafanya tunalazimika kuswali msikitini. Ukifika msikitini lazima uswali tahiyatul masjid. Yani siku ya mvua mathalan Eid, kama msimu kama huu. Msimu wa mvua. Siku ya Eid mkalazimika kuswali msikitini. Je, ukifika msikitini aulize utaswali tahiyatul masjid? Naam. Utaswali. Si qablia, ni tahiyatul masjid. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.